Soomaali waxay dhahday qabyo ninkeeda dhammaystira. Maanta 7 sana gabanaate, shan hore iyo laba hadda meeqaa? Toddobo. Toddobo Madogashe biyo la'aan hadday ahaat, Nadiif Jaamaca uu iska dhimo aan ku xabaalno annaga ree Madogashe haddaana.
Xaakim iimaan aqoon baa xukumo bulsho, danyartaba xaqoo ruuxa koobsada, xaasha ceebta Nadiif Rabbi baa ka xarimay. Xaakim iimaan aqoon baa xukumo bulsho, danyartaba xaqoo ruuxa koobsada, xaasha ceebta Nadiif Rabbi baa ka xarimay. Xaaja culus ninkay ku xaweelantihi, xaaladaha masaakiinta xaynda ku taala in xasuusto ku xeel dheer xaqiiq waa Nadiif.
Thank you mheshimiwa, wape makofi ya mheshimiwa. Asante sana. Hadda maxaan u yeeri rabaa mheshimiwa the Iron Lady Shankaroon Shukran. Tafadhali sana mheshimiwa, karibu. Wapi makofi ya Shukran?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, the Governor of Garissa County, Nathif Jama, Honorable Member of Dadaab, my brother Farah Maalim, my brother Member of Parliament, Lagdera, Mohamed Hussein, DCC County Commissioner, DCC wa Modogashe, all MCAs who are present, my brother, former ambassador, Mheshimiwa Mohamed Mukhtar Shidiye. Shidiye sacab loo tumo. Soo gurigiisa ma joogo? U sacabiya. CEO wa NDMA, Mr. Haret, CEO wa Mheshimiwa Abey, Dr. Abey, ambaye ako na sisi hapa, former members of parliament, Mheshimiwa Mohamed Garane, my brother, my sister Anab Subow, former Mheshimiwa wa Garissa County, na saa hizi yeye ni mtu wa kazi. Tunamwambia Anab, karibu nyumbani, my sister. All protocol observed. Mimi yangu itakuwa machache. Ya kwanza ambaye nitasema ni about insecurity hapa kwetu Liboi, area ya Dadaab. Najua mheshimiwa yuko hapa na yeye ndo atatuambia vile maneno iko, lakini mimi ninataka nitume ujumbe kwa CS Kithure Kindiki, Internal Security Minister, tafadhali. Unajua kuna wakati itafika wananchi wenyewe wakuwe wanajidefend. Hii maneno ikiendelea, sisi wenyewe wananchi wa Dadaab ama Lagdera, sisi ni jamii moja na tunaitwa Laja Lagdera. Kama huyo ako na shida, mwenye ako hapa hawezi kulala, anahuzunika na huyo mwingine. So through the county commissioner tunamwambia tafadhali, hiyo maneno inaendelea huko kwetu, Utaenda kumwambia mwenzako huko Dadaab, na hiyo maneno lazima isimamishwe. Hatutaki mambo ya kidnapping iendelee huko kwetu. Kuna dada yetu mmoja aliuawa na hatujui nani alimuua, na tunatawaambiwa kuna investigation inaendelea, hata hatujui kama inaendelea. Tunaambia mambo ya security, nyinyi ni politician, stay away from security issues, tunaambiwa hivyo, na watu wetu wanauawa hivyo kila siku. Ya pili, mambo ya insecurity tena, watu wanatoka mpaka Libya wanakuja hapa kwetu kuchukua vijana wetu bure, kuweka kwa ndege mpaka Libya, alafu wakipelekwa pale wanafungwa mguu na mkono, wanachapwa, mapicha wanatumiwa wazazi ndio waende walipe pesa. Hiyo maneno lazima isimamishwe kwa sababu ni human trafficking hata hiyo pia. Ya tatu, leo ni Madaraka Day. Sijui kama watu wa Modogashe kama wanafahamu hivyo. Madaraka Day ni siku ambayo tulichukua internal governance yetu. Tulisema sisi watu wa Kenya tunaweza kujiendelesha na tunaweza simamia nchi yetu. Lazima hiyo tufurahie kabisa, kwa sababu ma grandparents zetu ndio walipigania hii nchi. Ndio lazima tu recognize na tushikilie mkono nchi yetu. Unity ndio inatakana na love, tupendane sisi wote. Kama wewe umetoka wapi na wapi, sisi wote ni Wakenya, kabila yetu ni Kenya, si ndio? Haya, governor, leo wakati nilikuwa nakuja nilikuwa na huzuni sana. Governor, please listen to me. Wakati nilikuwa nakuja nilikuwa nasema governor anaenda Modogashe. This is the place nimezaliwa. I was born here and raised here. Nimeanza mpaka Head Start mpaka klasi wa 8 hapa Modogashe. Mimi, my father was a chief here. He was a senior chief. He was a paramount chief. My brother was a chief, senior chief wa hapa. Sasa mimi ni mtoto kutoka hapa. Wakati tulikuwa tunakuja governor, nilikuwa nasema Nadhif atatuonesha nini leo, kwa sababu sijakuja kuangalia hii project yote. Lakini governor, Somali waxay dhahday qabyo ninkeeda dhammaystira. Maanta 7 sana governor, te 5 hore iyo 2 hadda meeqaa 7 Madogashe biyo la'aan hadday ahaat. Nadiif Jaamaca oo iska dhimo aan ku xabaalno annaga ree Madogashe daana. Madogashe waa in biyo la geliyaa. Waan ku ognahay sinaanta Soomaalida Gaaris degan inaad jecesha. Balambala waa dhulkaadii, Ijaara waa sidaas oo kale, Dadaab waa sidaas oo kaleeto, six sub countieska kulli waa dhulkaadii. U hagar bax ayadoo dhan. Laakiin war sheekh jarkii kama janna tegee, meeshan biyo la'aan bay noqoniye, berrina kursi ma jira in la heli lama ogee. Maanta Madogashe ka noolee bahalkanayto aan ku fadhido dareebal adaa ahe, maanta ka noole. Waxaa kaloo ka hadlaya governor, shaqooyin fiican waad qabatay oo municipality baad keentay. Municipalityga macnihiisa waxaa waaye in la iswado. Waxaan idin keenay dhaqaalaha inuu nii soo dhowaado. Waxaa la rabaa marka reer Madogashe iniga lafiin qalad baa leediin. Haddaad aadaan maxaan sugaynaa Cabdiqaadir Carabduur waan fadhinaynaa, Nadiif Jaamac aan sugaynaa waan fadhinaynaa. Carruurtina inigaa dhaldhalaysiin, inigi baa rabaa inaad qabatin lafiina dhaqaaqa oo carruuriin waxaa samaysiin awareness, samee awareness that waxaan waa human trafficking. Maalin kasta qaaraan 4 malyan 5 malyan baa yaallaa meeshanayto. Arrimahaas iniga hata hooyooyinkii aabbaha ka taliya. Marka governor shaqo fiican baa walaaloo qabate, aniga ma dhahayo wax kale, laakiin waxaa laga rabaa faraskaada yaa laga badinin. Waxaan kaa rabnaa sababta meesha lagu keeno oo reer Madogashe kuu soo doorteen waana gurigaadii biyo. Fiiri, agenda number 1, plan number 1, Modogashe, they need water. 1, 2 water, 3 water, 4 water, 5 water. War maba u baahninba wax kale, biyo besa u baahanee. Governor biyaha sayto noo same. Mideeda kale, abookey Faarax Macalin Simba siyaasaan dhahnaa, ani Abowlibaax, ani Nadiif Abowlibaaxaan dhahnaa, ninkaas annaga u bixina magacaas Abowlibaax. Waxaa laga rabaa asaga lafihiisi markuu inta imaada arrimahan iyo ninka si oola shaqeyn lahaa aan garab qaban lahayn, ani asagaba wuu ka hadli doonaa. Marka waxaan leeyahay meeshan waxaa kaloo jooga Abookey Xasan Barre Ducaale, asagana aad aan u